Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Abdallah Katoto. Leo ninaoeleza Baitu Aqila, hii beti namba 10. Hii beti inabeba maswala yote ya kazi, maswala yote yale ambayo wewe unapata riski pale mahala ambapo wewe unapata riski ndio inabebwa na hii Baitu Aqila. Hii Baitu Aqila beti namba 10 ni beti ya kuilinda sana. Unakaa unalinda watu wasije wakapiga hapa. Wakishapiga pale wanakuwa wamekuumiza. Unakuta labda pengine kazini, maskini ya Mungu pale, wewe nyota yako imekuwa juu, unang'aa, uko vizuri, watu wanakupenda pale, unachapa kazi vizuri, unapendwa. Maana nyota zinazidiana wallahi. Na hili nitakuja, hili somo la nyota nitakuja nitawaeleza kwa uzuri zaidi, mtafahamu. Sasa ni kwamba wao wanapoona wewe nyota yako uko vizuri, watakisha kwamba wanakupiga pale kazini, wanakushusha. Sasa hii watu wengi sana wamepata tabu. Alharakatu allati biyadi la adaa wa sabru alkhairu, yani ni kwamba wao watahakikisha kwamba harakati zako zipo mikononi mwao, wajue kila kitu cha kwako wewe. Wewe bosi kakwambiaje, si hivi na hivi, namna gani, kama mahara pako pa biashara, basi utakuta pengine wanawaambia mpaka wale watu pengine wa biashara, huyu sijui namna gani hivi na hivi nini, wanakutilisha, wanatia fitna suil khalqi, kwa sababu ya roho zao mbaya. Lakini biidhnillahi, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, yote yanakwenda yanakwisha kabisa, kwa sababu hawapendi antahsala atabu, ni kwamba utapata tabu. Idh yumkin an tahsal akathira la adaa, yani ni kwamba inawezekana pale ukapata maadui wengi, maadui wengi sana, wanakuwa wanakutazama wanasema huyu amekuja juzi tu, amekuja juzi, sasa hivi anataka asimame. Kwa sababu ya roho zao mbaya watataka wakushushe. Au unakuta mahala pako pa biashara unauza hiki, unauza hiki, unauza hiki, wanatokea watu wanakutilisha fitna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya roho zao mbaya. Sasa mahala pa kazi, mahala pa kupata riski ni mahala ambapo pa kupatazama sana, ni mahala ambapo baito aqila ni ya kuidhibiti, ya kuidhibiti. Annifaqun wa qata'a al-amur lak, kunakuwa na unafiki mwingi. Uhakikishe kwamba wakate mambo yako yasiende. Mwingine unakuta maskini ya Mungu amekaa muda mrefu anataka ndo ameanza shughuli zake, alikuwa labda pengine huko anapata tabu, ndo anaanza kunyanyuka, amehangaika muda mwingi anatafuta kazi, amepata kazi, wanaanza kumfanyia fitna, wanamshusha, anakaa nyumbani, anakuwa hana pengine ndo tegemezi, ana watoto ana nini. Lakini watu wabaya wao kazi yao ni hiyo, kazi yao kuhakikisha kwamba wanashusha nyota yako, wanakupiga, wanakutuliza chini, unakuwa una mbele wala nyuma. Walakin kitu ambacho wewe unachotakiwa kukifanya, si kila mfanyakazi mwenzako, si kila mtu alokuwa katika biashara yako, si kila mtu ambaye unaambatana naye katika kutafuta riziki kwenda kumwambia kila kitu. Wengine wanakuzunguka, wanakuzunguka, ndio wanakupiga, wanakushusha, wanakushusha, wanakuumiza, wanakuona unaringa, unapendwa sana. Walakin idha sa'alaka Allahu yu'tika, Mungu ukimuomba anakupa.